Naam, mpenzi mtazamaji wa Ukombozi TV na Ukombozi TV Media imetia timu katika viwanja vya Kikatiti na kanisa kuu la Kikatiti, ambapo pia tunakwenda kuzungumza na baadhi ya watu ambao pia wamekuwa wakihudhuria katika huduma ya Ukombozi. Nikazungumze nao kwa marefu, watuambie jinsi gani walivyojipanga kwa ajili ya kwenda kupokea chakula cha uzima siku ya Jumamosi pale katika huduma ya Ukombozi. Na moja kwa moja nikianza na baba. Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina.
Ongeza sauti yako kidogo ili pia watazamaji na Watanzania waweze kukufahamu zaidi kwamba unaitwa nani?
Naitwa Baraka Petro Nanyaro.
Hawajakusikia bado, sauti yako iko chini.
Ongeza sauti.
Natamani pia watazamaji waelewe kwamba unaitwa nani, umetokea wapi?
Naitwa Baraka, maana hisi ndio inarekodi.
Kwa jina naitwa Baraka Petro Nanyaro, natokea Kikatiti, mtaa wa Katikati, usharika wa Katiti.
Ndio, ndio. Na umemsikia mtumishi wa Mungu na Nabii Rabiel kwenye vyombo vya habari?
Ndio nimemsikia.
Na unapokeaje ibada ya Jumamosi ya kwenda kupokea chakula cha uzima?
Kweli na napokea vizuri na nitajitahidi na mimi nitahudhuria kwenye kongamano hilo.
Na wewe utahudhuria.
Naam.
Na labda una jambo gani la kuzungumza na Watanzania wanaokutazama kupitia Ukombozi TV?
Mimi nawashauri tu wahudhurie kwenye kongamano hilo. Ndio.
Na unaweza ukanikaribishia marafiki zako wasiopungua watatu katika ibada kubwa kabisa ya Jumamosi?
Ndio.
Twende wakaribishe.
Mimi nitakaribisha familia yangu na marafiki zangu baadhi ambao tutakutana nao kwa karibu.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Naam, endelea kubarikiwa na tutakufikia tena wakati mwingine. Karibu sana katika ibada kubwa ya Jumamosi ya kwenda kupokea chakula cha uponyaji.
Amen.
Na mtumishi wa Mungu alikwisha kusema, akasema kwamba kama umewahi kulishwa vyakula vya kichawi, una magonjwa yanayokusumbua kwa muda mrefu, haupati appetizer ya kula chakula vya aina mbalimbali, aidha umenyimwa kutumia na vyakula labda vya chumvi au vya nyanya au vya nini, unawiwa kuhudhuria katika ibada ile. Kwa hiyo nikwambie tu kwamba mpenzi mtazamaji unayenitazama kupitia Ukombozi TV, nikwambie kwamba endelea kuwa nasi, lakini bado Ukombozi TV Media inazunguka mtaa kwa mtaa kwa ajili ya kuhakikisha na kwamba wanaeneza matangazo haya moja kwa moja kwenda kushiriki chakula cha uzima pale kwa Nabii Rabiel Akio. Bado tupo Kikatiti na tunachukua safari ya kuelekea katika Tengeru sasa tukazungumze nao.